Hello guys, welcome back to C.E.O Ryan TV. So guys, tetesi ni kwamba the president of Uganda Yoweri Kaguta Museveni ana plan ku take over Kenyan coast. And remember that Museveni ameanza kuingiza silaha za vita, of which kuna some big country kutoka majuu imeanza kusponsor everything yenye inaendelea Uganda. And we all know that mzungu akianza kukusupport, maybe ameona madini ama ameona kitu yoyote yenye iko na dhamana sana kwa country yako. And also inasemekana kwamba Museveni alitoa wanajeshi wake kwenda Tanzania kufight. Tanzania imekuwa na vita sana, imekuwa na maandamano between the government na wananchi wa Tanzania. And inasemekana kwamba Museveni alituma wanajeshi waende wasaidie Samia kufight the people of Tanzania. So right now Museveni ana plan ku take over the Kenyan coastal line. And all of a sudden tumesikia the white people wamediscover gold mine kule Kakamega yenye iko worth billions of money. And we all know that in Africa, country ikiwa na minerals ama ikiwa na madini, these countries zenye ni superpower huwanga zina sponsor vita ndio wakuja wachukue madini ama ndio wakuja wa mine minerals waende nayo. Same case ili happen to Congo. You see nowadays Congo venye inakaa. Congo is among the richest countries in the world, if not number one, kwa sababu ya madini yenye inatolewa Congo ikipelekwa majuu. So imagine wanakuja wanachimba madini kutoka kwa country yako, then wana export madini to their countries, wanatengeneza vitu, then wanakuja wanauza the same same vitu kwa Africa zikiwa so much expensive. Hii ndio game inataka kuchezwa Kenya. Remember Kenya iko na minerals mingi, tulidiscover mafuta kule northern part Turkana, and right now wamediscover gold yenye haiwezi isha sahi, gold yenye ni worth billions of money. Hii ni gold yenye inaweza lipa even madeni zote za Kenya zenye tuna own China. But you know the people from the west wataleta vita too obvious, and wakileta vita nchi ikuwe unstable, utasikia economic crisis imeincrease, so itakuwa easier kwa wao kuja kuchukua madini ama kuchukua vitu za dhamani kutoka Kenya kupeleka kwao majuu. And the only way wanaweza achieve hii kitu ni kutumia countries jirani. And so country kama Uganda inaweza kutumika kwa mix kuleta vita between Kenya na Uganda. And we all know that hao watu wataanza kufund Uganda easily. Kenya tuna zile silaha zenye tunaweza fight na tuseme first world countries. First world countries in terms of technology wako mbele, in terms of silaha pia wako mbele. So if they decide ku back up another country, itakuwa ni vita zenye haziwezi isha sahi kama Sudan na Congo. So ukipata nchi kama Uganda, nchi yenye haina demokrasia, cause president amekaa kwa kiti more than 20 years na hadi haonyeshi nia ya kutoka kwa kiti, itakuwa ni hard sana kupambana nao, cause we all know that African president wanakuanga greedy sana, wakiona pesa mbele yao, like the only thing about kuwa matajiri wale mabwenyenye wakubwa duniani ama mabwenyenye wakubwa in Africa, but huwa hawafikiri about the consequences, vile watu wao wataumia, au wanafikirianga tu vile familia zao zitafaidika. And vita zikizuka, utapata watoi wao wamewatoa kwa hiyo country wamepeleka majuu. Case kama ya Samia Suluhu na mtoi wake, tulisikia after maandamano yamezuka Tanzania, vitu zimeanza kuchomwa, mtoi wake alipelekwa Dubai, huko ndio anakaa up to now, and even amepewa uraia ambako wa huko Dubai, so ni mtu anakaa fiti. And in the same case kwa all African president, vita zikizuka watawacha kwa mataa, yet ni hao wameanzisha hizo vita, then watahepia kwa nchi zingine zenye ziko na amani wakae huko. So in Africa hatuna wale ma stable leader. So ukisikia fununu za kutake over Indian Ocean, si kitu ya kuchukulia lightly, cause ni kitu inaweza happen anytime. Nani alijua Tanzania itawahi andamana na venye inakuanga ni country yenye iko so peaceful? Right now umesikia vita imezuka huko, maandamano imekuwa, watu wengi wamekufa. So anything about vita inaweza tokea kwa country yoyote Africa, and jirani wako tu ndiye anaweza tumika kukumaliza. So it's high time pia the government of Kenya ijitayarishe, kama ni vita, kama ni mbaya mbaya, but ukienda physical war, tuseme online war, Uganda haiwezi eza Kenya.